Ilipopata habari, serikali gatuzi ya Kilifi ilipopata habari kwamba kumetokea ajali mbaya kule Naivasha tarehe 30 mwezi wa tatu, gavana aliweza kutuma timu ende kule ikiongozwa na Mheshimiwa Catherine Kenga ambaye ni waziri wa barabara na yule mkurugenzi wa masuala ya utendaji kazi katika afisi ya gavana ambaye ni Fikirini Kahindi ama Ken Jacob. Walitembea kule kwenda kuangalia matukio ambayo yalikuwa yametokea, na walikuwa wanawasiliana na gavana, na waliweza kuhakikisha kwamba wale wote walikuwa wameumia, ambao walikuwa wameumia zaidi wanaweza kuwahamisha haraka wapeleke Nairobi pale Kenyatta National Hospital, ambao pia kulikuwa kumewekwa waziri Daktari Dama Masha ambaye alikuwa anajaribu kuangalia yale mambo ahakikishe kila kitu kiko sawa. Na mili ambayo ilikuwa iko kule pia tukahakikisha kwamba tunaipeleka karibu na kule familia ambao ziko. Na hata mimi nilipata jukumu ile mili ambayo ilikuwa ni ya pwani ambayo ni miwili ya dereva Sylvester Wanje Kizao na Destiny Dina Nyambo, niliweza kuhakikisha kwamba naibeba kutoka kule Nairobi mpaka Kilifi ili familia waweze kuwa karibu na mili. Na tulichukua jukumu hata kuhakikisha kwamba, kwa sababu tulikuwa tumewajua baadhi yao, kuona kwamba tunasaidiana. Wale walikuwa wanatoka sehemu nyingine kama Migori, tuliwatafutia baadhi ya viongozi waweze kutusaidia kupata nauli ya kutoka pale Nairobi mpaka kule Migori, ili ikawekwe karibu mahali ambapo familia zitakuwa zinaweza kuchukua mili yao na kuweza kuzika. Kwa hivyo tulifanya haya yote ikiwa ni kuonyesha kiubinadamu, ingawaje ajali haikufanyika ndani ya gatuzi letu la Kilifi, lakini chuo cha Pwani kiko ndani ya Kilifi na tukaona kama gatuzi lazima tuende kule. Na ukiangalia kwa undani, rasilimali ambayo tulitumia si ya gatuzi ya Kilifi, ilikuwa pesa za kibinafsi. Tulitumia pesa ya kibinafsi kuona kwamba tunasaidiana kwa hili janga, kwa sababu janga likitokea lazima ujitokeze, kwa sababu hatujui leo yalitokea Kilifi, kesho pengine itakuwa ni mtu wa jamii zetu, ni nani ataweza kusaidia masuala kama haya. Kwa hivyo tulifanya kiubinadamu, hatukufanya kisiasa. Na wale ambao wanatembeza siasa wakisema kwamba tulienda kule kuonekana sura ama kuonekana kama kwamba kuna mambo tunafanya, ningependa waache mambo ya mzaha, kwa sababu tukio lililofanyika ni tukio ambalo lina uzito zaidi kwa familia na hata kwa gatuzi letu la Kilifi, na lazima mtu ambaye ana akili timamu na ambaye ana utu aweze kujitokeza na aweze kusaidia. Tulimwona hata PS wa elimu Belio Kipsang, tulikuwa naye kule Nairobi, alipokea mili, tukaja tukaenda kuangalia wale ambao wameumia zaidi, ambao wako ICU na wengineo. Inakuwa anafanya kwa sababu pia yeye ni afisa wa serikali ambaye lazima aangalie. Wakazi wa Kilifi, Pwani na Kenya kwa jumla wawe na utulivu wakati ambao familia bado zinashughulika kuona kwamba zinastiri ama zinaenda kuzika wapendwa wao ambao waliaga, na wale ambao wako hospitali waweze kupata matibabu kamilifu ili watoke wakiwa wako hai na buheri wa afya. Ripoti ya ajali iliyotendeka ni lazima itatoka, kwa sababu hii ni ajali ya barabarani ambayo kisheria ni lazima waliofiwa, walioumia watashtaki, na wakishtaki hakuna chochote kitakachofanyika isipokuwa ni ripoti itoke. Kuna ripoti za postmortem, kuna ripoti ya gari ilikuwaje, lazima itoke, ndio itasaidia kuona kwamba wanaweza kupatiwa fidia kulingana na ripoti kama imetoka. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ambayo ripoti inaweza kubana, lazima itoke ndio watu waweze kutafuta fidia. Kwa hivyo ningependa watu wawe watulivu na wajue kwamba si masuala ambayo yanaweza kufichwa chini ya meza, ni masuala ambayo lazima yawe wazi ili tuweze kupata suluhu yaliyofanyika na yaweze kufuatiliwa kisheria kama inavyohitaji. Zaidi kitengo cha usafiri waweze kuangalia usalama wa magari yetu ambayo yanaingia barabarani na waweze kuhakiki kabla kuwa kuna safari kama hizo. Sasa vyuo na vitengo vyote vya usafiri wahakikishe kabla mhujaenda safari ya mbali, kabla gari haijatoka, waweze kuangalia, wahakikishe kwamba iko sawa. Ninasema hivi si kwamba chuo cha Pwani haikuhakikisha magari yao yameangaliwa ama polisi njiani hawakuangalia. Ninasema hivi kwa sababu tunaona zile ajali ambazo zinatokea mara kwa mara. Tumeona hata kule Kisii juzi na sehemu nyinginezo. Ni kuna ukiangalia kwa undani kunaonekana kwamba kuna ulegevu fulani katika masuala ya usafiri ambayo lazima iweze kuwekewa shime badala ya mtu kuwekwa barabarani na achukue fedha akiacha usalama wa watu. Ukiangalia hata wale idadi ya watu ambao wanaingia kwa magari, wengine wanajaza zaidi, ambao ni kinyume na sheria. Ni lazima sheria ifuatwe sawa sawa barabarani ili tupunguze hizi ajali ambazo zimekuwa kama kawaida, ambayo inatuumiza zaidi na inatupotezea Roho ambazo zingetusaidia, watu ambao wamesaidia kuendesha zaidi hali yetu ya kimaisha, hususan katika familia ambazo zimebana zaidi. Kwa mfano hao ambao wameaga watoto wa chuo cha Pwani na wale wafanyikazi ni watu ambao walikuwa wametegemewa. Utaangalia mzazi ameweza kuwekeza pesa zake pale ndani miaka yote, mtu amefika mwaka wa nne ama mwaka wa tatu, mwanafunzi anapotea. Sisi kama eneo bunge la Ganze tulikuwa tumewekeza kwa mtoto kama yule Dina ambaye tumeweza kuweka fedha kwa wingi kuona kwamba tunamfundisha na amepotea. Sasa ni pesa imepotea na roho yake imepotea. Kwa sababu gani? Ya ajali. Hatujui ni ulegevu wa madereva ama ni ulegevu wa magari hayakuangaliwa vizuri ili kuhakikishwa kwamba yako sawa kabla ya kuanza safari.